Jomvu oye! Jomvu oye! Waziri wa madini, gavana wa Mombasa, chair wangu wa chama Gladys Wanga na wabunge wote na watu wa Jomvu kwa ujumla, nimewasalimia. Tusalimiane kwa mkono nione. Asanteni sana. Mimi nitakuwa fupi na nitakuwa na maneno machache. Kwanza nataka kuchukua nafasi hii kumpongeza gavana wa Mombasa Abdulswamad kwa kuwaletea title deeds ambaye leo mmepokea. Nataka kusema ya kwamba hiyo ni kazi nzuri sana, kwa sababu hiyo cheti ndio itafanya mtu amiliki ardhi kirasmi. Abdulswamad ni rafiki yangu pia, tumekuwa naye kwa bunge muda mrefu sana, na alikuwa mwenyekiti wa kamati wa bunge huko na ambaye inaitwa Public Investment Committee, na ni mtu ambaye tunafahamiana sana, ni kiongozi shupavu ambaye atawasaidia wananchi kikamilifu. Sisi tumekuja Mombasa leo kwa sababu ya sherehe ya miaka 20 ya kusherekea chama chetu cha ODM. Na sherehe hizo zitafanyika hapa Mombasa kuanzia tarehe 10, 11, 12. Na tutakuwa hapa na viongozi wa kitaifa, delegates wote wa ODM watakuwa hapa Mombasa kutoka pembe zote za Kenya ili waje washerekee chama chetu cha ODM. Tumekuja kutembelea Gavana Abdulswamad Sharif Nassir ili tuje tupange pamoja sherehe hiyo ya tarehe 12 na tarehe 11. Sasa sherehe imepangika, gavana alitukaribisha asubuhi na tukakubaliana ya kwamba tutafanya sherehe ambaye itafaa na sherehe ambaye itakuja kuonyesha Wakenya wote chama chetu bado iko na nguvu na umaarufu katika nchi yetu. Jambo la pili, sisi kama chama cha ODM tuko katika serikali ya broad based. Tuko katika serikali ya broad based ambayo inaongozwa na William Ruto kama wameshirikiana na Baba Raila Amolo Odinga. Nimesikia katibu mkuu ya chama, nafikiri ameenda, akisema ya kwamba yeye hajui mambo ya Ruto. Sisi ndio tunajua mambo ya Ruto. Yeye labda hajui kwa sababu yeye siku hizi anatembea na mama anaitwa Wamuchomba. Unajua Wamuchomba haelewi mambo ya Ruto na haelewi mambo ya broad based na haelewi mambo ya ambayo inaelekea wapi na imetoka wapi. Sasa ukitembea na Wamuchomba utajua namna gani mambo ya broad based? Huwezi kujua. Sasa yeye nimesikia sasa hapa amesema mimi sijui mambo hiyo, ni kweli yake. Na yeye ndio Secretary General yetu, lakini hajui mambo ya Ruto. Sisi ndio tunajua mambo ya Ruto na tuko katika broad based government. Si namna hiyo? Kama chama cha ODM tulikaa KICC huko Nairobi tukaandikishana MOU na President William Ruto. Tukaandikishana makataba na chama cha UDA, tukasema ya kwamba tutafanya pamoja kwa mambo ya hiyo MOU. Na so long as hiyo MOU bado iko katika nchi, sisi tuko katika serikali ya broad based. Sisi tunajua pale tumetoka, tunajua pale tunakwenda na tunajua pale tuko sasa hivi. Tusije tukahadaa watu wetu ya kwamba sisi hatuko katika serikali ya broad based. Tuko ndani ya serikali ya broad based na tutakaa hapo ndani. Ndio maana tunataka President Ruto akuje hapa wiki ijayo ili alete maendeleo hapa pwani, alete maji hapa, alete barabara, alete stima, alete vitu yote, kwa sababu watu wa pwani pia ni walipa ushuru, lazima wapate maendeleo yao vile inavyotakikana. Lakini kama unajua Wamuchomba huko kwao barabara zimejengwa, stima imetengenezwa zamani na Kibaki na Jomo Kenyatta na Uhuru Kenyatta, maji imewekwa. Sisi hapa pwani na Nyanza pale tunatoka hatujaona rais yeyote. Rais ya kwanza tumeona anafanya maendeleo ni William Ruto. Sasa Sifuna, huyu mama asikuharibie nafaa wakati. Rudi kwa barabara yetu. Wewe ni katibu yetu ya chama, tuendelee vile tunaendelea. Ongea mambo ya broad based, wachana na mambo ya Wamuchomba tafadhali. Kwa kumalizia, mimi nataka kusema hivi, watu wa pwani Sisi tukae ndani ya chama chetu cha OD tukiongozwa na Baba Raila Amolo Odinga. Sasa tujiandae kwa uchaguzi ya 2027. Tutajipanga na tutajua vile tutaenda kwa hiyo uchaguzi, Mungu akikubali. Asanteni sana, Mungu awabariki, tutarudi tena siku nyingine.
Haya, tumpigie makofi Mheshimiwa Junet. Na kusecond yale ambayo amesema, sisi twaunga mkono Mheshimiwa Ruto na Jumanne twamkaribisha hapa Jomvu. Tumpigie makofi Mheshimiwa William Ruto, tuko naye hapa siku ya Jumanne. Nataka sasa kurudisha usukani